Watu wamekuona kwenye mambo ya burudani, lakini wengi wanataka ufahamu katika hizi timu zetu kubwa Tanzania, Simba na Yanga, Dada Sinyaa ni shabiki wa timu gani?
Mambo yote Simba tu. Mi mshabiki wa Simba mkubwa tu kindakindaki.
Shabiki wa Simba kindakindaki.
Ndio.
Huu ni mwaka maumivu sana kwenu.
Mpira ni karata, ni kama kesho huku, kesho huku, kesho huku. Kesho kutwa na sisi tutafanikiwa. Kwa hiyo tunatakiwa tulipokosea tujipange.
Hivi unadhani ni kitu gani ambacho kimeiferisha timu yako ya Simba msimu huu na kukosa makombe yote ambao wameshiriki mwaka 2022, mwaka 2023?
Ni hivyo inatokea. Mbona Yanga kuna kipindi wanakosa, si tunapata. Kwa hiyo kipindi hichi ni cha kwao, kama kile kilichokuwa cha kwetu. Wachezaji naona hawajakosea kokote wala kocha hajakosea popote.
Lakini umekuwa msimu mgumu sana. Yanga wanatamba sana.
Sana wanatamba sana, si ndio wameshashinda babu?
Na hivyo ushawahi kukaa siku moja ukaumizwa na matokeo ambayo Simba wanayapata na ukajisikia hadi kukata tamaa, moyo unauma, ukiangalia watani zako wanachokifanya?
Lile la juzi walivyocheza na Azam niliumia sana, nikaona kama waliani walikuwa kweli, niliumia sana, lakini naomba wakaze mwendo, wakaze buti.
Walivyocheza na Azam.
Watufurahishe, wanatumiza. Tunatukanwa mno mtaani. Kama hapa kwangu wanakuja kabisa wananzomea, wanapita na matarumbeta wanapuliza hapa kwangu. Mimi nawaangalia tu.
So mechi ya Azam ile kutolewa kwenye kombe la Azam Sports Federation ilikuumiza sana.
Sana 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 kakaangu, sana sana. Ndio.
Na kukosa ubingwa wa ligi?
Yaani ndio basi tena, yani tuliumiza. Mimi naomba tu viongozi wasibadilishe nani huyu kocha. Mpira ni kamari. Kwenye kamari ukienda unakula na kuliwa. Kwa hiyo waache tu, tusema tukae chini tujipange wapi tulikosea, wapi tukae sawa. Na usajili pia tuangalie upya vizuri.
Wapo ambao wanasema kwamba baadhi ya wachezaji wa Simba ambao wanaitumikia kikosi cha Simba wengine umri umekwenda, kwa hiyo wapumzike msimu ujao, wasiwe tena katika timu ya Simba. Kwa unavyoiona hiyo na hiyo inazungumzwa, na ukiangalia wachezaji wale ambao wengi hawataki kuendelea nao ndani ya Simba, una kipi cha kuambia, cha kuzungumza hapa?
Hilo kweli wachezaji nao wazee wale wale wamezeeka. Waangalie Yanga wanavoleta vitu.
Wakina nani? Onyango?
Kuna mzungu yule Dija ni sijui Jinja ni huyo mzungu.
Jijan.
Namuona mzungu naye ananiuzi ile katika katika yake kama anatuzomea. Mimi yule nikimkuta nampiga kichwa kimoja tu.
Jijan ni mzungu. Lakini si aliondoka yule?
Aliondoka lakini anajichaua sana yule. Kuna huyu juzi kocha huyu wa Yanga huyu mzungu.
Nabi. Yule Mwarabu yule.
Huyo Mwarabu yule anajichaua mingi, mpita hivi na mtaki nikimkuta pale nampa kichwa kimoja tu.
Anajiita profesa. Profesa Nabi.
Profesa yule. Ndio namchukia yule, anatuzomea sana.
Mbona ukiangalia kwa Simba pale, ni mchezaji gani wa Simba ambaye uchezaji wake unakuvutia sana? Kila ukiangalia kwa Simba hapa pana mchezaji msimu ujao aendelee kuwepo, uongozi wasimtoe.
Kale kadogodogo kale keusi kale.
Sako.
Sako.
Sako unaelewa sana uchezaji wake.
Na uelewa kabisa, anacheza kwa moyo kabisa. Haezi hata kuuza mechi we. Wengine wote naweza kusema anauza mechi, lakini Sako hauzi, anacheza ule mtoto kwa kweli kwa moyo wote.
Onyango?
Onyango naye anacheza lakini kashazeeka.
Sasa hivi watu wanamzungumzia sana Clatous Chota Chama. Wapo ambao wanakuambia ya kwamba huenda hata kuwepo na wekundu wa Msimbazi kwenye msimu ujao kutokana na mengi ambayo yanaelezwa kama ndani ya Simba watu wanaona uwezo wake. Kwa upande wako Chama ndani ya Simba?
Mi naona tu yule aondoke tu, hamna kitu anachofanya.
Lakini si ndio kipenzi cha mashabiki?
Kipenzi cha mashabiki lakini hamna kitu. Yaani bora hata mimi ningecheza ile nafasi yake.
Ungecheza nafasi ya Chama utaweza?
Akawaambie tu pale waneke nafasi ya Chama ligi yoyote tu ile.
Unaweza kukimbia kama anaofanya vile?
Nakwambia nyie mnapenda sana kuongea, twende na vitendo.
Bwana, wengi wanazungumza uongozi bora wa Yanga ndiyo kitu ambacho kimewafanya Yanga kuingia kwenye mafanikio. Uongozi bora, usajili bora ambao wameufanya. Lakini pia wengi mashabiki wa Simba wanaraumu sana Uongozi wao wa Simba na kwamba ndio umeuferisha sasa katika kamati ya usajili. Hii unaizungumziaje? Ukizungumza kwa watani zako vile ambavyo wanaongelewa, lakini pia kwa upande wenu.
Mimi napenda kuambia wana Simba tusilaumu sana. Kuna kipindi tulipata mafanikio na viongozi hao, mbona hatukulaumu? Mbona hatukulaumu? Tulaumu. Tujipange tu, tukae chini, tuwapange wenzee watoto wetu, tuambie chezeni hivi, chezeni hivi, chezeni hivi. Tukisema lawama kwa viongozi, mbona wakati tunapata mafanikio viongozi ni wale wale? Sema sisi wa Tanzania tunapenda kulaumu, tunatakiwa tujue ni wapi tulipofeli. Mpira uchezwe vizuri. Lakini tusilaumu viongozi. Viongozi kwa nini tuwalaumu? Viongozi ndio wanacheza. Wanamnunua mtu aje vizuri acheze. Mtu kafika uwanjani kabolonga. Kiongozi anatoka wapi na lawama?
Wapo mbona kuambia kwamba uongozi labda wajiuzulu au Mo Dewji aiache timu aingie tajiri mwingine, kwa sababu kama anavizia vizia hivi kutoa hela za usajili na kuleta wachezaji wakubwa kama vile ambavyo wanafanya Yanga. Stephen Aziz Ki Simba alikuwa anamtaka, lakini baadaye Yanga akampiga bao kwenye usajili. Lakini pia wako wengine kama mchezaji kama Khalid Aucho, Simba alikuwa anamtaka lakini Yanga akampiga bao Simba kwenye usajili. Hii vipi? Wapo wanakuambia kwamba Mo kama kashindwa kazi aachie timu aingie matajiri wengine. Kwa upande wako kama mwana Simba, unaona ni nafasi kweli ya Mohamed Dewji kuiacha Simba aingie mwingine kwa kuona kinachozungumzwa?
Mo asiache, tuache ujinga. Mo ametusaidia sana, katutoa mbali. Umeelewa? Unajua kuna mali hata mtu unaringaringa kidogo, ile kuringaringa kidogo ya Mo ndio ikapigwa bao, wachezaji wakachukuliwa. Wako wengi tutawanunua, wanajua kucheza. Kuna watoto wako huku mtaani wana vipaji. Tunatakiwa tuzunguke tukawatoe.
Okay, ukija kwenye hii Haji Sunday Manara anakwambia ya kwamba Simba haikuwahi kucheza fainali la kombe la shirikisho. Lakini rais wa shirikisho mpira TFF Karia anakwambia ya kwamba Simba iliwahi kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Kwa maana hiyo Yanga ni timu ya pili. Kwa maana hiyo Yanga ni timu ya pili kucheza fainali la kombe la shirikisho barani Afrika. Unaonaje hii? Manara kupinga kwamba Simba haijawahi, lakini pia Karia rais kusema kwamba imewahi. Kunakuwa na kauli ambazo zinakinzana mbili. Manara anakuambia ndio, wengine wanakuambia sio. Wewe kwako hii vipi?
Mimi nasema tu kwenye mpira kuna mambo mengi, kama kwenye biashara huko. Kwenye biashara huko kwetu kuna mambo mengi kama hivyo tulivyolalamika na sisi. Tuache kulalamika, tufanye kazi, tukae na wachezaji wetu, tuite kikao, tuwaulize ni wapi mmefeli, kama ni posho tuwaongeze za kuwapa nguvu za kufanya kazi.
Unahisi Manara haipendi Simba kama ambavyo anaongea Haji Sunday Manara?
Nani? Aji? No comment.
Kwa sababu mara nyingi tunaona Manara anaumiza kweli wana Simba kwa maneno yake ambayo anayeongea.
Manara alikuwa ni Simba damu. Kwa hiyo kwenda kugeuka kule ni sawa hata mwanamke akiachika akienda kule ataongea maneno mabaya. Umeelewa? Basi tuache hivyo hivyo.
Tumwache hivyo.
Manara ni Simba, Manara ni damu, ni mshabiki kama mashabiki wengine.
Maneno yake hayaumizi.
Tulishayazoea. Kichambo, kichambo tumeshazoea.
Ukiwa kama mwana Simba hivi ukiwa kama shabiki wa Simba kindakindaki, una jezi ya Simba?
Sina jezi ya Simba azinikai, nilikuwa nataka kumwambia kakangu Vunja Bei, weka na ya mabonge. Weka ya mabonge China, unakujua unafeli wapi? Unafeli wapi? Weka za watu wanene na sisi tujidai.
Kwa hiyo Vunja Bei aweke jezi special kwa ajili ya dada Sinyaa pia avae.
Ndio, na ananijua, apite hapa niangalie kama size yangu.
Kwa hiyo apite hapa tafuta jezi size yake.
Apite hapa, ananijua na ananijua vizuri sana. Kwa hiyo atafutia mtu mnene size yangu. Asanteni.
Bwana Vunja Bei, kama unasikia kwamba tafuta jezi ya dada Sinyaa bwana, anataka jezi. Asante.
Haya. Wewe njoo.
Nisevu Vunja Bei.
Hey! Safi za kwako. Safi kaka. Amen.